Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema uwekezaji baina ya Tanzania na Msumbiji hauridhishi, lakini kwa wawekezaji wa Msumbiji waliowekeza Tanzania wametoa ajira 650 kwa Watanzania. Rais Samia ameyasema hayo Julai 2 mwaka huu Ikulu jijini Dar es Salaam akiwa na mgeni wake Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji baada ya mapokezi rasmi ya kiongozi huyo ambaye yupo nchini kwa ziara ya kiserikali. Amesema wapo wawekezaji wa Tanzania wamewekeza Msumbiji ambao nao pia wametoa ajira nchini humo. Aidha amesema wamekubaliana na Rais wa Msumbiji kushirikiana katika uchumi wa bluu kwa manufaa ya nchi zote mbili na kuanzisha kituo kimoja cha biashara cha forodha kwa upande wa Tanzania na Msumbiji. Rais Samia ameongeza kuwa wamekubaliana kushirikiana katika sekta ya afya na kilimo, hasa katika zao la korosho ili kuwa na sauti moja katika soko la kimataifa. Kwa upande wake, Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji amesema uhusiano na ushirikiano mzuri baina ya Tanzania na nchi hiyo katika sekta mbalimbali utalenga zaidi kusaidia maeneo ya vijijini ili kuhakikisha maeneo hayo yanapata huduma muhimu na kwa wakati. Hata hivyo, Rais Nyusi ameishukuru Tanzania kuwa mstari wa mbele katika kuiunga mkono Msumbiji katika suala la ulinzi na usalama na hasa katika kupambana na changamoto za ugaidi uliopo nchini humo. Emmanuel Msumi na undani wa taarifa hii.
Wawili hao wamepata fursa ya kufanya mazungumzo kuhusu ushirikiano katika sekta za habari, afya, usafiri wa anga, elimu na ushirikiano wa kimataifa.
Kwa hiyo afya ni eneo jingine tunaloongeza la ushirikiano, na tumetaka timu zetu ziangalie maeneo zaidi ili tukuze ushirikiano. Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, naweza kusema ilipo Tanzania na Mozambiki ipo. Sisi na Mozambiki tunakaa pamoja kwenye SADC, tunakaa pamoja kwenye AU, tunakaa pamoja kwenye Commonwealth, kwenye Non-Aligned Movement, kwenye Umoja wa Mataifa, lakini pia kwenye South-South Cooperation. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa kwenye mambo ya kimataifa. Na katika hili tuliomba kuungwa mkono kwa yule candidate wetu ambaye anagombea kuwa Regional Director wa Shirika la Afya la Dunia WHO, ndugu yetu ndugu Lile ni mgombea kule, tumeomba kuungwa mkono na wenzetu wamenodi kichwa, watatuunga mkono. Mwisho kabisa nilimshukuru sana Rais Nyusi.
Aidha, Rais Samia amempongeza Rais wa Msumbiji kwa kumpa miongozo ya kimkakati ya kuongoza nchi wakati alipoingia madarakani.
Wakati nimeingia ofisini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliingia bila kutegemea, bila kutarajia. Na kwa hiyo kama mnavyojua kazi ilikuwa ngumu, hali haikuwa nzuri, huko kuna uviko 19, kuna mavita yamezuka huko kwengine, pirika zilikuwa hujui uanze wapi. Lakini walisema usijali dada yetu, akanishika mkono vizuri. Yeye binafsi, lakini na marais wengine ambao tumepakana nao walinishika mkono vizuri na nikaenda kufanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo nilimshukuru sana kwa msaada wake, kwa miongozo aliyokuwa akinipa na kunionesha njia, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa nakushukuru tena sana mbele ya waandishi wa habari mheshimiwa. Na mwisho tulimpongeza yeye kwa kuonesha uongozi wa kupigiwa mfano pale Mozambiki. Toka ameshika ile nchi, Mozambiki imepata maendeleo makubwa. Mpaka hivi tunavyozungumza uchumi wa Mozambiki unakuwa kwa 5%.